100% ya chakula nchi hii tunategemea kilimo. Viwanda na maeneo mengine yote yanategemea kilimo. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hali ni hii, ukiangalia miradi yote ya kielelezo, nitajieni mradi mmoja wa kielelezo ambao unashughulika moja kwa moja na kilimo. Hamna. Sasa kama hatushughuliki na kilimo, tunashughulika na nani? Pembe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2014, 13, 14 mlishafikia mahali tulikuwa tunatenga mpaka bilioni 200 kupeleka kwenye kilimo kama fedha za maendeleo. Leo bajeti hii tunaomaliza tumetenga bilioni 80. Sasa badala ya kwenda juu tunarudi chini. Hii si sawa. Sasa mapendekezo, najua muda wangu unakimbia. Kwanza niombe serikali. Serikali leteni mpango na bajeti inayojiungamanisha na walio wengi kwenye sekta yao. Na tuanzie mahali rahisi sana. Ilani ya uchaguzi inasema tunatakiwa mpaka 2025 tuwe na hekta 1,200,000 za umwagiliaji. Tuna 600,000. Mimi nilitegemea kwenye mpango walau hata hekta 150,000, 200,000 ingeonekana kama ndio mradi wa kielelezo wa kugusa walio wengi. Sasa nyinyi hakuna. Tumepeleka huko, mimi siipingi miradi hiyo, lakini ni kweli inagusa walio wengi maskini katika nchi hii? Hapana. Inawezekana inasaidia kwa pembeni, lakini hebu tubadilishe mwelekeo. Mwalimu Nyerere alituambia maendeleo ni ya watu, hata kama tutabishana. Kwa hiyo pendekezo langu la kwanza, mpango mtakapouleta, njooni na namna ya kupata fedha za kuweka walau hekta 200, 200,000, 150,000, ili tuanze hatua ya kufikia hiyo 1,200,000. Lakini la mwisho, mwenyekiti, tumezungumza sana hapa swala la kuwa na mfuko wa kusaidia, mfuko wa ruzuku kwenye mazao. Dunia ikitikisika, sisi wote tunayumba. Kwa nini hatuna pesa ya kusaidia ruzuku kwenye mazao? Nilitegemea mpango huu ungekuja na swala la mfuko ya ruzuku kwa mazao yetu kama mmoja wa miradi ya elekezi ili tutoke hapa tulipo.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi, asante sana.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Nape Nnauye.